Vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Iko yale kitu nataka kuambia ule former President Uhuru Muigai Kenyatta that President Uhuru Kenyatta, tuliona jana umeweka meeting unasema Raila Odinga akitoka kwa broad based government then utamsupport. Nataka nikuambie President Uhuru, watu hawezi kuwa wajinga kila siku. Hata mtoto mdogo huwezi mdanganya na sweet kila siku na nakubali. Nataka nikuambie generation imechange, Mr. President, former President Uhuru Kenyatta. Generation imechange, hii si generation ile mlidanganya. Kitu ya kwanza, ende waambie kabila yako chini wawakulishe kiapo ya kusupport kabila zingine kukuwa president. Ende wakulishe kiapo kwa kuweka kwa kuja kusupport mjaluo mwingine president. Baba yako ndiye alipea hao watu kiapo. Na umekuwa ukicheza na Raila Odinga na umekuwa ukicheza na Luo community. Unafikiri tuna grow tukikuwa watoto? Sisi si watoto na sisi watoto wenyu ya kucheza na baba yetu Raila Odinga. Sasa hivi umekuja unatuambia ya kwamba eti ili usupport Raila Odinga, eti akitoka kwa broad based government, the Jubilee government wata support Raila. Kwani Uhuru, nyinyi mnafikiri sisi ni wajinga? Mnaonanga sisi ni wajinga tu, Wajaluo wamezinda tu kwa jinga? Ama mnafikiri huu baba yetu hawana vijana wa kukuatasa ya kuambia ukweli? Unaona? Hiyo jinga yenyu mpekelekeni. Hiyo juzi hapa si mmesema ya kwamba mnataka kupea Matiang'i president. Nini imefanyika na Wakisii? Si mulisema Matiang'i atoke huko resign kutoka kwa World Bank nini akuja kwa president. Mkafanya Wakisii mpaka kumbe ni wewe ulikuwa na fund ili Wajaluo na Wakisii waanze vita pale katikati ya Gor Mahia na Shabana. Unaona? Wakisii walikuwa na kiburi wanaenda kuwa president. Tena umetoka tena hii president inapewa watu ngapi? Sijuzi hapa mmesema Kalonzo Musyoka ndio candidate yenu ya kuwa president mpaka mkamwanza kumpandisha milima. Tena ameteresa amerudi chini. Hii president moja si mlisema mnataka kupea Eugene Wamalwa president? Hii president moja mnataka kupea watu ngapi president na hii kura ya Kikuyu? Na wewe Uhuru unataka kupea watu ngapi president? Kama president ilikunyima ulishindwa kupea Raila Odinga kama wewe ni president. Na ulikuwa na machinery yote, ulikuwa na jeshi, ulikuwa na polisi, ulikuwa na intelligence, ulikuwa na kila kitu. Sasa unaambia Raila Odinga atoke kwa broad base utampea president. Kama na hiyo ulevi yote. Sasa hivi leo umeona ni kama mtu akona kwa sekondi unataka kupea Raila Odinga president. My friend, sisi kama jamii ya Wajaluo hatutaki president, hatutaki president, peni Matiang'i president, peni Kalonzo president. Sisi hatutaki kupea president. Nataka nikuambie former president ya kwamba sisi tutasupport William Samoei Ruto na tuko hapo. Na mimi nafikiria hata watu wetu lazima wajue ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa nafikiri ni Gachagua ndiye anakoroga ODM. Kumbe huyu Uhuru Kenyatta ndiye amekoroga ODM, kwa sababu hii lugha unasema Raila Odinga akitoka mtamsupport ndio lugha ya Sifuna, ndio lugha ya Caleb Amisi, ndio lugha ya wale marebel yote ambayo wako ndani ya ODM. Kumbe tumejua mali pesa inatoka. Nataka kuambia wale marebel kuanzia Sifuna na hiyo kikundi ambayo mna receive pesa kwa Uhuru Kenyatta. Juu baba yenu Uhuru Kenyatta alitoka clear jana akisema atasupport Raila kama amewachana na Uhuru William Ruto na kusupport akitoka kusupport broad based government ndio Uhuru atamsupport. Na hiyo ndio lugha ya Sifuna, hiyo ndio lugha ya Amisi, hiyo ndio lugha ya wale wanajifanya rebel ndani ya ODM. Tunawaambia muende mwambie mdozi wenyu Uhuru Kenyatta ya kwamba Raila Odinga ndiye atatuambia mali tunaenda, but kama ni kutoka ya kwamba Uhuru ndiye anataka kuweka Raila Odinga president, hatutatoka. Uhuru pea Gachagua president, pea Martha Karua president, pea mtu wenyu president, pea Kioni president, ama uweke Kalonzo president, ama uweke Matiang'i president. Hatutaki president saa hii. Sisi si wajinga. Na mimi nataka kuuliza wewe Uhuru. Juzi Raila Odinga akikuwa chairman, anataka kukuwa chairman ya AU, ulisneak ukakuwa Ethiopia au kukuja kuuliza ndugu yako kama Raila Odinga unamhitajia, au kukuja kuuliza election imekuwa aje, mambo imekuwa aje. Ulikaa huko ndani, tunajua kwamba ulikuwa unapiga simu kwa ma president ili Raila Odinga asikuwe chairman ya AU. Sasa hivi umerudi na con game tena ili ukuje uweke Wajaluo wakuje Raila Odinga akitoka kwa hiyo broad based government hivi utabeba wakina Gachagua, unaona? Utabeba wakina Gachagua urudi nao wa support Ruto. Unaona? So sisi si wajinga, na mimi nataka kuambia sisi si wajinga na tuwezi kuwa wajinga. Na mimi naambia watu wetu, President Uhuru Kenyatta ndio adui ya Wajaluo wa kwanza. President Uhuru Kenyatta ndio adui ya Raila Odinga ya kwanza na familia yake. Hawajetaka Wajaluo na hawajataka Raila Odinga kukua mahali popote mzuri. Anataka tu sisi tutumike kwa kuenda kwa maandamano. Juzi hapo mmejaribu Gen Z imekataa. Sasa hivi mnatajia nini Raila Odinga? Tunasema Raila Odinga atoke nini? Atoke akue nini? My friend, mimi nataka kusema former President Uhuru Kenyatta, kama Ruto ni mbaya, Ruto ni mwizi, Ruto hafai kukua na mtu. Mwizi unakutana naye ukicheka na mina hiyo vile ulicheka, ukikutana na mwizi kweli, kama unasema ya kwamba Ruto hafai kuongoza na hafai kuenda second term.
Ukikutana na mwizi una behave aje ukiona mwizi? Wewe uliona mwizi ukacheka na mwizi ukaaga na mwizi mpaka unapigia Ruto unamwambia tafadhali ndugu yangu jaribu kunipigia hata nikikutumia, unaonyesha na mdomo na mkono ya kwamba hata nikituma please call me, please president unicall. Mwizi unaambia kupigie kura, akupigie simu. My friend, kama Ruto ni mwizi aungeenda State House. In fact ni kama ulienda kuangalia kama nyumba yako ya pombe imevunjwa yote. Unaona? So mimi nataka kuambia kama kweli Ruto ni mwizi, Uhuru Kenyatta ungeenda kuona mwizi na ungetembelea mwizi. So wache kutupima akili. Mnataka mmekaa chini, mumeona ya kwamba Ruto akikaa na Odinga atawin second term na Luo as community na ODM as party itabaki mahali papoa. Na juu umeona ya kwamba utaki ODM ibaki kama ni strong, unataka vile mtavuruga ODM kwa sababu tukienda ya kwamba baba akitoka kwa broad based government hivi mtakataa kumsupport na mtarudi msupport Ruto na mkuje mvuruge ODM iishe kabisa. Unaona? Mimi naona ni kama Uhuru bado uko na nia na una nia mzuri na Raila Odinga kwa sababu ya KANU. Kwa sababu Raila Odinga ndiye make sure KANU imeisha. Unataka ya kwamba ukitoka nchi hii ama Mungu akikuchukua umake sure ya kwamba ODM as party isikuwe na nguvu. Na mimi nakwambia Uhuru Kenyatta, sisi si watoto. Sisi ni watoto wa Raila Odinga na tunaona plani yako. Na mimi naambia Wakisii, msi mlearn kwa mistake ambayo tulifanya kwa kutrust Uhuru. Naambia ndugu yetu Matiang'i na naambia Wakisii, msikubali tupigane na nyinyi na uadui kwa sababu ya Uhuru. Juzi hapa waliambia kijana wenu akaresign kutoka US eti wapee president. Sasa tena wanarudi ya kwamba wanataka Uhuru aliweka meeting ya nini, na hii imefanyika after wakina Sifuna kuleta rebel. Wakati Odinga aliita mkutano ya nini, ameweka mkutano ya Central Committee, ndio Uhuru aliweka hii mkutano. Kwanza akakimbia akaenda State House, kutoka State House akakuja kutangaza ya kwamba eti Raila Odinga eti sasa hii ndio chance ya Raila Odinga kuwa president, eti Raila Odinga atoke akuja amweke president. My friend, utaweka Raila Odinga president kama wewe mwenyewe uko kwa msituni? In 2007 ulipea Kibaki power na Mungiki kama kukuwa minister. Unaona kama Kibaki ashashindwa. Ulimpea na Mungiki, Raila Odinga ulishindwa kumpea na intelligent, kumpea na jeshi na kumtangaza. Alafu unasema sasa hivi unataka Kibaki ulipea na Mungiki na huko hata minister. Alafu Raila Odinga unatuambia kwamba Raila Odinga alishindwa na 200,000 peke yake. My friend Uhuru Muigai Kenyatta, tunakuheshimu kama former president. Wewe endelea na kukunywa Gilbey's ama uendange kufanya hizo mamkutano za Kongo ama wapi, utembelee mabiashara zako. Sisi kama jamii ya Wajaluo hatutakubali hiyo puzi. Mmetuchezea since independent, kuanzia baba yako na wewe. Raila Odinga alikusaidia hapa kama huna hata nini yote, hamkutupea hata minister, hamkutupea kitu yote, hata chairman ya board hamkutupea. Sasa hivi William Ruto tumesupport, tuko na interior nini CS Raymond Omollo, tuko na Mbadi minister of finance, tuko na pia Wandayi nini ya nini, na tuko na Tandi ako kwa budget nini. Unaona, wewe hukutupea hata kitu tu, Raila Odinga alikusupport ukanaona mpaka ukanaona kama wazimu. Haukutupea mpaka mabunge wako wanasema ya kwamba Raila Odinga alikubaki na hukupea kitu. Saa hii mabarabara zinataka kutengenezwa Nyanza, hautaki maendeleo ambayo inaenda Nyanza. Na mimi nakwambia President Uhuru Kenyatta, uchungu tuko nayo na watu wenyu wewe hujui. Uchungu yenye tuko nayo since baba yako mpaka leo wewe hujui. Afadhali ukae tu home, wachana na baba yetu Raila Odinga. Tunahitaji Raila Odinga kuishi after election ya 2027. Hatutaki kitu itapea baba yako stress, kitu itamuona stress ama kitu inampea stress, hatutaki. Fanyeni hivi, nyinyi muende mubak huyo mubak nani, muende msupport Gachagua ama msupport Kalonzo ama msupport Matiang'i. But sisi kwa sahi kama jamii hatuko ready, as party pia tuko ready kusikiza kitu inaitwa Jubilee. Jubilee iliisha. Hii Jubilee iko na kina nani? Mnataka kutupea na kina nani? Na kina Kioni na kina Eugene. Eh? Mnataka kutupea na mbinu gani? Mnataka kutusupport na mbinu gani? Unataka tena utumike na ile zoning ili watu wako wabunge wako hapa Starehe tuliwasaidia mkashinda rais. Tulikusaidia tukapata kiti ya ule mwenye rais kwa sababu Wajaluo walipigia Jubilee. This time round kila mahali tutasimamisha candidate yetu ya ODM na tutasimama watoto wa ODM. Na tuko na sisi tutasupport huyo William Ruto. Nyinyi mkitaka muende muunde alliance, watu wapatane mbele. Wacheni kufix Raila Odinga kwa upuzi zenyu. Na mimi nataka kuambia watu wetu, ule funder, ule mtu anafund rebel yote ni Uhuru Muigai Kenyatta. Raila akiluza hapa mambo ya AU chairman, Uhuru alikuja hata kumpigia pole, alikuja na alikuwa Ethiopia na anasema ni ndugu yake. My friend, Uhuru umetufanyia con game ya kutosha. Tunakuheshimu kama former president. Wewe endelea, baba yako alikona Oginga Odinga, wewe ukakona Raila Odinga. Muachene na huyo mzee sasa apumzike, wacha kae na Ruto. Ruto alimsupport 2007, wewe ukisupport Kibaki. Unaona? So wachana na sisi, tusupport mtu wetu ambayo alitusupport 2007 tukapata prime minister.
Hii ujinga wewe najua mnapiga hesabu ya watu wenyu kurudi kwa power in 2007 2020 to 2032. Mnapiga hesabu ya vile mnaweza rudi tena backdoor ili brother yako Moho akuje akuwe president wa nchi hii. Nataka nikupromise President Uhuru Muigai Kenyatta, muacheni baba yetu Raila Odinga. Tunataka Raila Odinga akuwe hai, tunataka zidi kuishi na tutaki hiyo puzi yako na conmanship yako. Wale uliconcede, hata ukitumia pesa aje kwa kina Sifuna na nani, nyinyi mtumie hiyo pesa, kwa sababu lugha ulitumia jana ndio lugha ya Sifuna, ndio lugha ya Hamisi na ndio lugha ya hiyo rebel yote. Na mimi naambia watu wetu na wabunge wetu, mkuwe smart na huyu mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta, mkuwe smart na mwingine anazunguka na Raila Odinga hapa anaitwa Kamau wa Raila. Pia siku moja tutamkimbiza Kamau wa Raila, tutakukimbiza kwa sababu wewe ndio kibaraka ya Uhuru Kenyatta hapo. Tutakukimbiza siku moja. Saa hii tuko na hasira mbaya sana. Losing ya Raila Odinga 2022 hatukufurahia na mnaturudia tena na upuzi ya kwamba tuwachane na William Ruto tukuje tufuatane na nyinyi. Supporteni Kalonzo Musyoka, msupport nani Matiang'i, watu wapatane huko mbele. Hiyo jinga yenyu hiyo, this time round hatutakubali. Na hao marebel, chukueni pesa, lakini katika chama ya ODM hamutavunja na hamutamaliza umaarufu ya Raila Odinga. Raila Odinga ndio ODM na ODM ndio Raila Odinga na Secretary General ni wananchi. Ule mtu amechoka, we enda. Ukichoka na ODM we enda, watu tutapata. Hii si Jubilee ambayo iliisha na wiki 2, ambao sasa hii watu wanakutana watu tano, watu sita. Hii ni ODM party, ndio chama kubwa East and Central Africa. Na mimi naambia kina Gladys Wanga, Junet Mohamed, mkuwe smart kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Alitukona, msikubali akon tena baba yetu Raila Odinga. Asanteni na Mungu awabariki.